Kwa vyovyote vile, labda turejelee taarifa yetu hapo awali. Rais Uhuru Kenyatta ambaye ndiye rais mteule anatarajiwa kuapishwa kuwa rais na kiongozi katika muhula wa pili. Shughuli za maandalizi zimekamilika na wananchi wametakiwa kufika katika uwanja wa michezo wa Kasarani mapema hapo kesho ili kufuatilia shughuli hiyo ya kihistoria. Kamati inayoshughulikia maandalizi imesema kuwa imeweka mikakati yote inayojumuisha usalama katika mipango yake. Willy Lusige hivi sasa anatuletea taarifa hiyo.
Kwa majuma kadhaa yaliyopita, uwanja wa kimataifa wa michezo wa Kasarani umekuwa ngome ya maandalizi ya sherehe ya ulaji kiapo kwa Rais Uhuru Kenyatta akitoa awamu yake ya pili na ya lala salama. Leo hii ikiwa siku ya mwisho wa maandalizi hayo, huku watakaoporomosha burudani wakifika kufanya majaribio.
As a committee, we have done the inspection of the preparedness of the people sprucing up this place, and we are satisfied that tomorrow we shall have a very colorful function.
Usalama umeimarishwa huku watakaohudhuria kesho wakitarajia kupitia mchakato mrefu wa kufanyiwa uchunguzi kabla ya kuruhusiwa kuingia ndani ya uwanja huu.
Because of the huge number of people that will be here, there will be very strict security checks, and we are calling upon members of the public to cooperate with our security agencies so that we fast track and we make smooth the entry to this stadium. We are expecting in excess of 100,000 Kenyans.
Watakaohudhuria wakiombwa kufika mapema majogoo.
The gates to this stadium tomorrow open at 4 a.m. We expect members of the public to use the many gates that give you entry to this stadium. And we expect everyone to have had their security, to have gone through the security check and seated by 9 a.m. because we want the function to start at 10 a.m.
Idadi kubwa ya wageni kutoka mataifa ya nje wakitarajiwa kuwasili kuhudhuria sherehe hizo. Marais kutoka mataifa jirani wakitarajiwa pia kuwa miongoni mwa wageni watakaofika.
We have received a lot of commendations and congratulatory messages from across the world. We have more than 43 delegations attending that have confirmed attendance to this function tomorrow. And because we are still receiving the confirmations of itinerary, we will not be able to give you those itinerary, but I can confirm that we have more than 43 delegations that have confirmed attendance tomorrow from across the world.
Tunaona zile bendera za mataifa kama vile Uganda, Tanzania, tumeweza kuona bendera ya Uhabeshi ukipenda Ethiopia, na tumeweza kuona pia bendera ya mataifa mengine kama vile Uchina pamoja na taifa lile la Israeli ukipenda. Kwa hivyo tunatarajia hao ndio baadhi ya wageni ambao wataweza kuwasili hapa kesho. Sherehe hizi zinazotarajiwa kutumia zaidi ya shilingi milioni 300 na masalio yake yakitumika katika sherehe za Jamhuri zitakazofanyika mwezi ujao wa Disemba. Idadi kubwa ya barabara zinatarajiwa pia kufungwa kwa matumizi ya umma ikiwemo barabara ya Mombasa, Uhuru Highway pamoja na ile ya Thika. Viongozi mbalimbali wakiwaomba Wakenya kujitokeza kwa wingi kupamba sherehe hizi.
I would like to also ask our members of public not to be afraid about security that will be, it is beefed up right now, and we are going to be having even international guests. So it's definite that we are going to have good security at Kasarani, and there will be no cards. So any member of the public who would like to attend the inauguration of our president, you're most welcome to Kasarani Stadium, and you will be free to enter.
Willy Lusige, KTN News.
Naam.